Katikati ya jiji la Nairobi na tayari magari mawili yameteketea. Mwanahabari wetu Emmanuel Toa anaifuatilia taarifa hiyo. Muda si muda tutakuwa tunajiunga naye atupashe mengi zaidi kuhusiana na mkasa huu wa moto katika soko la Marikiti hapa jijini Nairobi baadaye kidogo. Ila kwa sasa, huku mvutano kuhusu ugavi wa mapato kwa serikali za kaunti kwa mujibu wa utaratibu wa tume ya CRA ukiendelea, Wakenya wamezidi kutoa kauli zao. Mtaani Dagoretti, mfanyi biashara Macharia Wanye amewataka maseneta kuzingatia kanuni ya usawa katika mjadala wa maamuzi yao. Wanye ambaye awali alihudumu katika wizara mbalimbali serikalini katika kitengo cha kuandaa bajeti, ameonya dhidi ya uamuzi wowote kuafikiwa pasi na kuzingatia bajeti rasmi ya serikali na mapato ya nchi. Aidha, amezitaka kaunti kuimarisha mikakati ya kuzalisha mapato yao badala ya kutegemea serikali kuu ili kuiuzia ama kuzuia mitafaruku ya baadaye.
For 10 years, I was in charge of preparing budget called recurrent budget in the Ministry of Water. We used to prepare budget, take them to Treasury for refinement. So I am very, very conversant with budget preparation. All we need is very simple. There's no way you can take money from the Treasury, which is people's tax, and just start dishing out according to the whims of the parliamentarians or senators. It has to be budgeted, even in your own home. You cannot remove money from your pocket, your monthly salary, just because your wife tells you, give me 5,000. Surely she must tell you she wants to buy sugar. You know the price of sugar. Before the devolution came into effect, we had the national government, which is run by various ministry governments. Before the Minister for Finance reads the annual budget in the parliament, every ministry prepares its the current budget and development budget, where they say, we want this money for this housing, roads, hospitals, schools. There's a budget.
One man, one shilling.
One man, one shilling. It is obvious what they're talking about. They're talking about the statistics of the census. We know which region of Kenya is more populated. So they want that much money to go there. No problem. But even where there is a small population, there should be enough. That particular county, the governor of that county, the leadership of that county, they should know what they need. The roads, the water system, the agriculture. Now these things, they should not cry. They have gone to school. If they haven't gone, government has got personnel to help them. They should have irrigation schemes. They should do something about the oil production in Turkana so that they can generate their money.
Na mtazamaji, kama nilivyokujuzeni awali ni kwamba taarifa tunazozipokea hivi sasa katika chumba